Mwenye matatu ya pili haya, Mwenyezi Mungu anasema akimuona mtu ana tabia hii, anasema fasanuyasiruhu lilusra, nitamrahisishia yeye huyu ayatende hayo magumu yenye kumpeleka motoni, kwake iwe ni wepesi. Kwa hiyo kuna watu matajiri kama walivyokuwa Daudi na Suleiman, haukuwadanganya utajiri wao, waliutumia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Umefahamu eh? Lakini kuna mwingine tajiri anamudu kumjengea mwanamke wake nyumba ya ghorofa, akamnunulia na gari ya tembelee, akamnunulia na simu ya 500,000 mpaka 1,000,000, na vocha ikisha anamtilia yeye. Akipiga tu hello darling, sina salio, anaambia $10 zinakutosha? Zitanitosha. Basi anambinyia $10 anamtilia. Haya kwake ni mepesi mno, tena anayatoa ndani ya moyo wake kwa kupenda kabisa. Mambo ya motoni, lakini karahisishiwa, utamfanyaje? Lakini huyu huyu njoo mwambie, bwana, tunahitaji bati 5 za msikiti, tumejitahidi kujenga, tumeshafika juu, sasa hivi tunawezeka, tumepungukiwa na bati. Anakuna kichwa, asema Waislamu kwa kuomba bwana, matatizo kweli. Wamfikiri hizi pesa mimi napata bure na okota. Kwa mwanamke wake hasemi hivyo. Au kumdhamini rafiki yake kwenda kuangalia kombe la dunia Afrika Kusini, hana matatizo. Au kuandaa vijana wa timu yake ya mtaani akawafanyia picnic, akawaambia nyinyi njoni na dem zenu tu, kula na vinywaji vipo, yeye anagharamia. Haya kwake mepesi. Lakini kufanya jambo la kheri, Mwenyezi Mungu asema anamfanyia uzito yeye. Huyu aliyekwenda kulia kamrahisishia, na anayekwenda kushoto anamrahisishia, kwa sababu ndiyo nini mnaita nyinyi watu wa kisasa demokrasia, eh? Maamuzi yake mtu mwenyewe. Unapofanya maovu Mungu halaumiki, hajakujalia wewe uwe muovu. Haya ni maamuzi yako mwenyewe. Na unapokataa kushiriki kufanya mambo ya kheri, si kama Mungu kakuwekea kikwazo uwe mzito. Hapana, ni maamuzi yako mwenyewe. Kwa hiyo Mtume kwa kumalizia akamwambia Muadh, ala adulluka bimilaki dhalika kulli, sasa hutaki nikujulishe jambo moja litakalokuwezesha kuyamiliki yote niliyokupa? Nguzo 5 za Uislamu, milango mitatu ya kheri, ya kufunga, kutoa sadaka, kusimama usiku. Nimekujulisha kichwa cha njia ya peponi, nguzo ambayo imetegemea na ustawi wake unapatikanwa vipi. Lakini yote hayo niliyokuambia ni magumu, yana uzito wake. Liko jambo moja litakalokuwezesha uyamiliki, uyamudu, nikupe. Muadhi akasema, kala akasema Muadhi, qultu bala ya Rasulallah, nilimwambia kwa nini usiniambie ewe mtume wa Allah? Mtume anasema kwa hadithi aliyosimulia Muadhi, fa akhadha bilisanihi. Muadhi anasema mtume aliposema anijulishe jambo litakaloniwezesha kuyamiliki yote alonambia, akaashiria kushika kwenye ulimi wake. Waqala, na akasema kufa alaika hadha, kufa alaika hadha, kufa alaika hadha, karudia mara tatu. Dhibiti matumizi ya kiungo hiki, dhibiti matumizi ya kiungo hiki, dhibiti matumizi ya kiungo hiki, mara tatu. Kwenye mapokezi mengine inasomeka amsik alaika hadha, amsik alaika hadha, amsik alaika hadha. Jizuilie matumizi mabaya ya kiungo hichi, zuia matumizi mabaya ya kiungo hichi, zuia matumizi mabaya ya kiungo hichi. Muadhi kashangaa, kama ambavyo na sisi pia tunaweza kushangaa, maana mambo yaliyotajwa huko si ya kitoto, yameenda shule, pengine ya chuo kikuu. Watu wamelala, we usimame usiku, unachuma mali, unahangaika, alafu unaambiwa utoe uwape watu maskini au kwenye njia za kheri. Una vyakula vyako mwenyewe na huna sukari, una chochote, unaambiwa ufunge usile. Tabu zote za nini hizo? Unaona mambo ya peponi hayo mazito kweli, yanakera. Yaani wewe ushinde kutwa huli na vyakula tele unavyo, unaona kama mambo ya kichizi. Sasa huyu Mungu wenu sasa sijui kachanganyikiwa. Sasa mie nishinde na njaa, hatuna vyakula vipo, ndo nini napata? We huelewi magumu yaliyotajwa mwanzo, lakini hili la mwisho anaambiwa zuia ulimi, zuia ulimi, zuia ulimi. Tena basi hichi kitendo cha mwisho cha kuzuia ulimi ndo kaambiwa kitamwezesha kuyamudu yote ya mwanzo, kuchunga Uislamu wake, kushiriki katika jihadi, kusimamisha sala, kufanya mambo ya faradhi na sunna. Ni Ni mambo magumu, yanahitaji wakati wa mtu, mali ya mtu, akili ya mtu, nguvu za mtu, lakini anaambiwa yote utayamudu kwa hili moja la mwisho. Kwa hiyo Muadhi aliuliza swali. Qala, anasema Muadhi, qultu, niliuliza kwa mara nyingine, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, ama nahnu muadhabuna bima natakallamu bialsinatina, una maana ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, sisi watu kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama tutakwenda kuadhibiwa kwa sababu ya maneno tu tunayoyasema kwa ndimi zetu? Mbona hili la mwisho umelisema kwa msisitizo na ndo dogo kuliko hayo mengine? Una maana sisi tutakwenda kuadhibiwa kwa sababu ya maneno tu tunayoyasema kwa ndimi zetu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, thakilatka ummuka ya Muadh. Thakilatka ummuka ya Muadh ni neno la Kiarabu, si tusi, maana Mtume hakuwa na dasturi ya kutukana, lakini ni neno lililo katika ada ya lugha ya Waarabu wanapomtoa mtu thamani, kama kasema jambo ambalo hakustahiki kusema. Kama mtu Uswahilini kumwambia mwenzake, we mwanamme mzima unafanya hivyo, anamjua huyu wallahi mwanamme, na kaona anao watoto na pengine ana wake wawili mpaka watatu, lakini kafanya jambo la ovyo kwa mwanamme hakustahiki kufanya, na mwanamme mzima unafanya hivyo, ndo maana yake. Kwa hiyo thakilatka ummuka ya Muadh, umekoswa na mama yako Muadh, yani mama yako hana mtu. Yani wewe umezaliwa mtoto wa kiume, mama yako alipokuzaa akasema nimepata mtoto mwanamme. Unauliza swala kama hili, hukustahiki mtu kama wewe kuuliza. Wa hal yukabu nasu ala manakhirihim illa bihasaidi alsinatihim, kwani wewe unavyofikiria kipi kitakachowafanya watu siku ya Kiyama waburuzwe kifudifudi wakati wanaingizwa motoni kama si machumi ya ndimi zao? Yani mtu anakamatwa na malaika, Mwenyezi Mungu akishatoa oda, kamata huyo tia motoni. Malaika wala hakuulizi wala hakushiki mkono kirafiki, haya twende twende, hapana. Anakuja na malaika, ni viumbe wakubwa na wana nguvu. Wewe si umesimama, anakamata hizi nyayo zako mbili, miguu yote miwili anaikamata kwa mpigo, anavuta tu kwa huku nyuma. Hasa wewe unaanguka, uso unakuwa chini, yeye anaburuza huyo, anakupeleka mpaka karibu ya Jahanam, anarembea kifudifudi, unapitwa ukaburuzwa. Tatizo ulimi wako uliutumia vibaya kutukana. Wengine wanaona wamepewa leseni ya kutukana, na imekuwa ni common mitaani siku hizi, mtu akitaka kukusifu anakutajia pale pahala ulipotoka kwa mama yako. Imekuwa ni lugha ya kawaida tu, ndo anasifiwa mtu hapo. Nyinyi mnaona ya kawaida, lakini kwa Mungu makubwa. Si ustaarabu wa Kiislamu kutoa matusi mdomoni, kumsengenya mtu kwa jambo ambalo akisikia ataudhika, kumchongea mtu pahala ambapo anaweza akapata matatizo, kumfitini mtu mpaka akakosana na watu waliokuwa wanaelewana. Ni mambo ambayo kwenye dini strictly prohibited, watu wanafanya. Ni makosa ya ulimi yatawapeleka watu motoni. Kubwa zaidi kwa hapa ni kwamba hayo yaliyotajwa huku nyuma yote yanaweza yakaharibika mara moja kwa ulimi tu. Ulimi utaharibu sala yako, ulimi unaharibu shahada yako, ukaritadi kwa ulimi tu. Si tumeambiwa tutoe shahada mbili, tumwabudu Mungu bila ya kumshirikisha? Ulimi wako unaweza ukatamka maneno yakakutoa katika Uislamu, ukawa ushakosea tayari, ushajipeleka motoni. Ulimi wako unaweza ukautumia ukakuharibia swala yako unayosali, ikawa haikukubaliwa. Ulimi wako unaweza kukuharibia zaka yako unayotoa. Qur'ani inakwambia ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Mnajua nini kubatilisha kitu? Mnajua maana ya kubatilika kitu? Kama ulikuwa ulipwe thawabu zako za hicho ulichotoa, thawabu zimeondoka, ulipwi kitu, na we unaona ndo ushatoa. Tatizo ulimi tu. Tena kwa nini bilmanni wal adha? Kumsimbulia uliyempa au kumfanyia jambo lolote la maudhi baada ya kumpa. Yani ile kumpa ndo ikawa sababu ya kumuudhi. We umepoteza thawabu. Kutoa ushatoa hivyo hivyo ulivyotoa mwenyewe, lakini na Mungu hakulipi thawabu kwa sababu ya ulimi tu. Kwa hiyo unaharibu ulimi wako kila amali katika hizo amali. Ulimi utaharibu jihadi, utaharibu sala, utaharibu zaka, utaharibu sadaka, utaharibu kisimamo cha usiku, kila kitu ulimi. Kwa hiyo hapa kwenye matumizi ya ulimi tunafeli.
Mtume amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Mwenye kuwa ana uhakika anaamini kumwamini Mwenyezi Mungu na anaamini kuna siku ya mwisho ambayo ni ngumu, basi katika kusema bora achague maneno mazuri tu aseme. Hana maneno mazuri ya maana, bora muda mwingi anyamaze kimya. Kimya, nyamaza, utakuwa umefanya la maana kuliko kusema sema ovyo maneno yasiyokuwa na faida. Ulimi unaharibu amali zote na akida ya mtu pia. Kwa hiyo haya masomo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusomesha, na nafikiria kwa kadiri nilivyojitahidi nimeeleweka, haya ndiyo yatakayotufanya sisi tukae katika utaratibu wa kuwa Mwenyezi Mungu aridhike nasi, na tutakayoyafanya yawe ni yenye thamani ya kutuwezesha sisi kufaulu kwenda peponi. Tumeambiwa tuchunge Uislamu wetu kwa nguzo zake zote na kuutia katika matendo, na tumeambiwa kwamba tutunze swala yetu, kwamba amali ya swala ndiyo inayobeba amali nyingine zote. Bila swala amali nyingine zote zinakataliwa. Na tumeambiwa ili tufikie ustawi wa njia yetu ya peponi, kila mmoja kati yetu kama Waislamu ashiriki katika jihadi, awe yeye ni mtu mwenye kutoa mchango wake kuhakikisha Uislamu unaheshimika, unatendewa kazi. Na halafu tudhibiti matumizi ya ulimi ili kuweza kuyafanikisha yote hayo yatakayotufikisha mahala pazuri patakapotuhakikishia kwenda peponi. Kwa hiyo inshallah tujitahidini. Mtu mwerevu ni yule ambaye anajua na ana uwezo wa kudunduliza. Leo kasoma moja, kalifahamu alilosoma, ili asilisahau alitumie, alipractice, hatolisahau tena. Kesho akipata jengine linakuwa ni la pili, akilielewa na la kesho alitumie, hatolisahau tena. Kesho kutwa siku ya tatu atapata jengine la tatu, moja tu alitumie, atakuwa anayo matatu. Kama alikuwa haya matatu huko nyuma hanayo, sasa anayo, tabia yake itakuwa imeshabadilika kwenye mambo matatu. Ikifika mwezi ana mangapi? 30. Mwaka ana mangapi? Hivi ndivyo masahaba walivyolelewa. Ingawaje walikuwa umiyun, hawana elimu, Mtume aliweza gradually kuwabadilisha kutoka kwenye ujinga akawaweka kwenye nuru, kawatoa kwenye tabia mbaya akawaweka kwenye tabia nzuri za kusifikana. Walikuwa wanajali wanachoambiwa, na sisi tujenge utamaduni huo kuanzia leo inshallah. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Ashhadu annahu adda al-amanata wa balagha ar-risalata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'du, fa inna ahsana al-hadithi kitabullahi ta'ala wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalatin wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Baada ya utangulizi huo, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuendelea kutupa fadhila yake ya uhai mpaka sasa tukaweza kukutana hapa na tukapata fursa ya kukumbushana mawili matatu Katika mambo yenye manufaa na maslaha kwa ajili ya maisha yetu ya kwanza na yajayo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe manufaa ya matumizi ya wakati huu na faida yake atuwekee katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, nitazungumzia mada ya uwajibikaji katika amali za kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya waumini bila ya ubaguzi wa jinsia. Tukiwa wanadamu na tukiwa waumini, sote ni watumishi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni kiibada tuna majukumu sawa. Hawajafadhilishwa wanaume juu ya wanawake wala wanawake juu ya wanaume katika suala la amali au utumishi au utendaji, ila Mwenyezi Mungu amefadhilisha wanaume juu ya wanawake katika masala ya dhamana aliyowapa. Lakini kwenye utumishi tuna majukumu na wajibu sawa, wanaume na wanawake. Lengo ndo lile lile, kuwa tuko hapa kwa ajili ya kutahiniwa, na kila mwenye kufanya mtihani anasubiri jawabu yake, matokeo yake, na matokeo yake yatamuweka pema au pabaya yeye mwenyewe. Hakuna mtu ambaye ataingia peponi kwa sababu ya kupitia mgongo wa mwingine, wala hakuna mtu atakayeingia motoni kwa sababu ya makosa ya mwingine. Kila mtu anahesabiwa kwa yake, na ndiyo yatakayomnyanyua au yatakayomponza. Kuna siku katika masiku ya awamu ya pili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hijra, wakati huu Mtume yuko Madina, alitoa hutuba maalum kwa ajili ya akina mama, na katika hutuba yake ndefu kidogo akasema maneno kuwaambia akina mama katika hadithi ambayo ameisimulia Abu Huraira na ameipokea Imam Tirmidhi. Abu Huraira anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hutuba hiyo alisema, maashara nisai, enyi wanawake, tasaddaqna wa akthirna min alistighfari, jitahidini sana kutoa sadaka na mufanye kwa wingi istighfari. Istighfari maana yake ni mtu kuamua kwa makusudi, akatenga wakati walau wa dakika 5, wakati huo akaamua ninakaa kitako hichi makusudi kwa ajili ya kumuomba msamaha Mola wangu. Hiyo ndo istighfari. Kwa hiyo Mtume amewaambia wanawake jambo hili walifanye sana. Yeye Mtume pamoja na kuwa kasamehewa makosa yake ya mwanzo na yatakayokuja, lakini pia alikuwa kila siku anamuomba msamaha Mwenyezi Mungu zaidi ya mara 100. Mara 100 anasema matamshi ya kuomba msamaha. Kwa hiyo yeye huyo aliyekuwa akafanya hivyo, kawaambia wanawake wakithirishe, wafanye sana kwa wingi tabia ya kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Sababu iliyopelekea awaambie hivyo akaitoa akasema, fa inni ra'aytukunna akthara ahli nari, toeni sana sadaka na kithirisheni sana kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi nilikuoneni nyinyi wengi wenu ni watu wa motoni. Yani wanawake watakwenda motoni kwa wingi zaidi. Takwimu tu za kisiasa zinatuonesha population ya nchi yoyote duniani, hasa kwa zama hizi, wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume. Lakini pia na takwimu ya kiutumishi kwa Mwenyezi Mungu, ibada zetu, wanawake ni wazembe zaidi kuliko wanaume. Kwa hiyo kwa sababu hiyo Mtume akawaambia wanawake, toeni sana sadaka nyinyi waumini, wanawake waumini, na mutenge wakati wa kumuomba sana msamaha Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi nimekuoneni nyinyi wengi ni watu wa motoni. Kawaona wapi na lini?
Kaona siku alipofanyiwa safari ile ya Isra na Mi'raj, alikaguzwa mtume wa Mwenyezi Mungu pepo na yaliyoko peponi na moto na yaliyoko motoni, na njiani alimopita kuanzia hapo Maka mpaka akafika huko mbinguni, kaona mambo mbalimbali yanayohusu umati wake. Kwa hiyo yeye baada ya kurudi, na kama ni mtu mwenye dhamana ya uongozi na anawajali anaowaongoza, akaandaa utaratibu wa kujaribu kuminimize, kupunguza yale mambo ambayo yatawapeleka watu wake kwenye maafa. Kwa hiyo alipotoa hotuba hiyo akawaambia hivyo: toeni sana sadaka enyi wanawake wa umati wangu, na mkithirishe sana kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi nimekuoneni nyinyi wengi ni watu wa motoni. Qalat almar'atu minhunna jazlatun au qalat imra'atun minhunna jazlatun. Kuna mwanamke mmoja kati ya waliokuwepo hapo kasifiwa kwa sifa ya kuwa ni jazlatun, ni mwanamke mwenye akili na upeo mpana wa kufikiri jambo. Wanawake wengi huwa wanaona mambo ya hapa kwa hapa tu, akishakerwa kwake la mwanzo analoona nipe talaka yangu, bila ya kuzingatia kitakachotokezea baada ya kupewa talaka itakuwaje, hataki kuzingatia. Wengi wanaona hapa hapa karibu na wanachukua maamuzi ya haraka, lakini huyu alikuwa ni almar'atul jazlatu, ni mwanamke mwenye akili kunjufu sana na anafikiri, fikra zake ni pana mno. Kwa hiyo alisikia hotuba ya Mtume, akasikia agizo lililotolewa, na baada ya agizo kutolewa yeye akalitia katika fikra zake, akapata maswali ya kuuliza. Akili yake ilimtuma afikirie mambo mengi. Baada ya kufikiria mambo mengi, akapata maswali ya kumuuliza Mtume. Mwanamke huyu akasema katika kuuliza, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, wama lana aktharu ahli nari, sisi wanawake tuna nini mpaka ikawa wengi tunaenda motoni? Kwa nini iwe sisi kwa wingi tunaenda motoni? Qal, Mtume akajibu, tukthirna lana wa takfurna alashira wama raaitu min naqisati aqlin wa dinin aghlaba lidhi lubin min kunna. Mambo matatu kwa uoni wa Mtume kaona haya ndo yanayowapeleka wanawake motoni kwa wingi. La kwanza, tukthirna laana, munakithirisha sana nyinyi matendo ya laana, mambo ambayo mnamlazimisha Mungu mpaka achukie, ndo laana. Kusikia mtu malunun, maana yake hayuko kwenye ridhaa ya Mwenyezi Mungu, Mungu ana hasira naye, hampendi. Nyinyi mnafanya kwa wingi yale matendo ambayo yanapelekea mpaka Mungu achukie, akasirike. Wanawake hili wanafanya zaidi, ingawaje wako wanaume wanaofanya, lakini kwa wingi wanawake wanafanya hivyo. Na la pili, watakfurna al-ashira, kosa la pili litakalowapelekea wanawake motoni kwa wingi ni kwamba wanakuwa si wenye shukurani katika jitihada za waume zao, si watu wenye kutunza vizuri majukumu ya nyumba. Kwa hiyo yale mambo ambayo yamewekwa kwenye ndoa na Mwenyezi Mungu mwenyewe muumbaji, kama utulivu, mapenzi, huruma, yanakosekana kwa sababu waanzilishi wa kukosekana hayo wanakuwa wanawake mara nyingi, na wanaposababisha mambo hayo aliyoyaandaa Mwenyezi Mungu yakosekane, wao ndo wanakuwa wanabeba makosa. Na la tatu, Mtume akajibu, wama raaitu min naqisati aqlin wa dini, mimi mtume wenu sijaona viumbe katika wale mukallafina waliokalifishwa sharia watahiniwa hapa duniani, wanadamu na majini, sijaona walio na upungufu wa akili na upungufu wa dini kuliko nyinyi wanawake. Kwa hiyo kwa maneno ya Mtume, wanawake wa kibinadamu na wanawake wa kijini, hao ndo dhulubin wanaitwa, dhawilubi au dhawil albabi, ni viumbe waliopewa akili, wakaletwa duniani, wakatwikwa majukumu, wamwabudu Mwenyezi Mungu, wanachunguzwa wakipatia au wakikosea, ndo hao. Kwa hiyo kwa wanadamu na majini, wanawake wao, wanawake wa kijini na wa kibinadamu, wanakuwa wana upungufu wa akili ukiwalinganisha na wanawake na wanaume wa kibinadamu na wanaume wa kijini. Kwa hiyo kwa sababu hizi tatu zinapelekea kuwafanya wanawake wakosee sana, na wanapoondoka duniani na makosa, wakienda kwa Mwenyezi Mungu wamekosea, kule hukumu ikitoka kama ni dhambi mahala pake motoni, na kama ni thawabu mahala pake peponi. Kwa hiyo Mtume alitaka wafanye mazuri ya kuwapeleka peponi, na pamoja na udhaifu walionao wanaweza wakaumudu udhaifu wao kwa kufanya sadaka sana na kukithirisha istighfari kama ni dawa ya kupunguza makali ya kukosea kwao. Lakini mpaka hapo, kwa sababu yule mwanamke ana akili, kasifiwa ana akili, na hapo akapata suala jingine la nyongeza alipoambiwa, sijaona wenye upungufu wa akili na dini katika viumbe wenye akili kuliko nyie wanawake. Nyie wanawake mna upungufu wa akili na upungufu wa dini. Yule mwanamke kwa sababu ana akili nzuri, na hapo akapata suala, akauliza, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, wama nuksalu aqlin wa dini, huu upungufu wa akili na upungufu wa dini ni upi? Upungufu wa akili sio ule wenda wazimu, uchizi, ukrezi, sio hivyo. Kama panafanywa balancing, kutafuta usawa wa viwango vya akili, wanaume wana akili zaidi, kiwango chao cha akili jinsi walivyoumbwa, walivyoandaliwa kuliko wanawake. Si kwamba wanawake hawana akili, lakini wanaume walivyoandaliwa akili zao nzuri zaidi kuliko za wanawake, japokuwa wakiwezeshwa wanaweza, watu wa sasa wanavyosema, lakini Mwenyezi Mungu kawatukuza zaidi wanaume kuliko wanawake, akawatwika wanaume jukumu la usimamizi na hakuwapa wanawake jukumu la usimamizi wa mambo. Arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ndio wasimamiaji wa mambo ya wanawake, watawaongoza wanawake. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin, kwa sababu ya kile alichokitukuza Mwenyezi Mungu kwao, kuwatukuzia wanaume kuliko wanawake. Wa bima anfaqu min amwalihim, na jengine ni lile ambalo wameambiwa wanaume wawamiliki wanawake kwenye maisha ya ndoa kwa kutoa mali zao, wawape mahari. Kwa hiyo yeye atakuwa ana jukumu la usimamizi na mwanamke hakupewa jukumu la usimamizi. Kwa hiyo Mtume kusema wana upungufu wa akili na upungufu wa dini, yule mama akataka kuelewa upungufu wetu wa akili uko wapi na upungufu wetu wa dini ni upi. Ina maana sisi hatuna akili? La, munazo akili tena nzuri sana. Wataalamu wa mambo ya saikolojia wanasema power ya kufikiri na kutoa maamuzi ya mwanamke ni kubwa zaidi mara nyingi kuliko ya mwanamme. Lakini ubora, power ya mwanamke ni kubwa, lakini ubora wa matumizi ya ile akili mwanamme ana ubora zaidi, kwa sababu mwanamke anaweza ukamwambia jambo, ukamtaka shauri, akakupa fikra zilizokuwa za maana sana ndani ya muda mfupi sana, lakini fikra zake za chapu chapu hazikuangalia mambo kwa skopu ya hali ya juu baada ya labda miaka miwili, mitatu, minne, mitano, au baada ya kuondoka duniani itakuwaje. Kama mnajadili masala ya kipato na fedha, basi hata kama zipo pesa za kuiba atakwambia, kwani zina tatizo gani? Wangapi wanaiba? Hizi tukipata tutafanyia hili na hili, tutatatua tatizo moja mbili tatu. Haraka haraka anafikiri, anakupangia. Lakini na wewe mwanamme sasa ndo ukae kila step katika ushauri wake upitie upya. Hapo unaangalia faida zake, hasara zake, matokeo baada ya muda wa sasa, muda wa katikati, muda ujao. Wewe una uwezo wa kupanga mtiririko mrefu zaidi mwanamme. Mwanamke yeye hafikiri sana, anafikiri na anakuwa mwerevu sana kufikiria na kutoa maamuzi, lakini kupanga kwake na kufikiri kwake kunakuwa hakuchukui kipindi cha muda mrefu. Kwa hiyo Mtume alipoambiwa, alipoulizwa upungufu wa akili kwetu na upungufu wa dini kwetu ni upi, akajibu akasema, kumjibu yule mwanamke na wengineo waliokuwepo, tamkuthna layalia, La tusallina wadhalika min nuksani dini, nyinyi wanawake munakaa siku nyingi hamswali, huu ndo upungufu wa dini. Si kwamba dini yenu haba, lakini nyinyi muna siku nyingi hamswali, huu ndo upungufu wa dini. Watuftirna fi ramadhana, na mnafungua mnakula mchana miezi ya Ramadhani. Siku nyingine unakuwa na dharura zako, unakuwa wewe ni mwenye kula mchana. Akasema wadhalika min nuksani dini, hii ni alama ya upungufu wa dini. Na jengine akasema shahadatu rajulin, ushahidi wa mwanamume mmoja kwenye masala ya mahakama, kwenye mambo ya sheria, taadilu shahadata mraataini, umelinganishwa na ushahidi wa wanawake wawili. Katika masala ya kesi wanapotakiwa mashahidi, Qur'ani imesema wapatikane mashahidi wawili wanaume waadilifu. Wakikosekana wanaume wawili waadilifu, basi wapatikane angalau mwanamume mmoja na wanawake wawili. Hikma ya kuwekwa wanawake wawili, antadhilla ihdahuma fatudhakira ihdahuma al-ukhra, mmoja katika kutoa ushahidi akipotea akasema sivyo, basi yule mwenzake atamkosoa mwingine. Hapo umekosea da Fatma, haikuwa hivyo, hapo panatakiwa pawe hivi hivi. Maana lazima washirikiane katika kuchangia kule kutoa kwao ushahidi, kwa sababu wana udhaifu pengine wa kukosa kujielezea au wa kukosa kuhifadhi vizuri matukio. Lakini kwenye ushahidi panatakiwa kitu kilichokuwa safi, kisichokuwa kimeingiziwa mambo ya shubha. Kwa hiyo atakapokosea mmoja katika wanawake, mwingine atanyosha amuelekeze mwenziwe. Kwa hiyo wapatikane mahala pa wanaume wawili, mwanamume mmoja amekosekana, basi apatikane mwanamume mmoja na wanawake wawili waadilifu. Kwa hiyo ushahidi wa mwanamume mmoja kulinganishwa na ushahidi wa wanawake wawili, Mtume akawaambia, akamjibu yule mama, wadhalika min nuksani aqlin, hili limewekwa kwa sababu ya huo upungufu wa akili. Aliposema upungufu wa dini ni kwamba mnakuwa mnakula mchana mwezi wa Ramadhani na mnakaa siku nyingine hamswali. Hii labda tutakuja kuizungumza kesho inshallah katika muhadhara wa kesho. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba kama watahukumiwa watu siku ya Kiyama, mwanamme na mwanamke waliokuwa na umri sawa, walibaleghe siku moja na walikufa siku moja, ina maana idadi ya swala zao za faradhi inayotakiwa itakuwa inalingana kwa sababu ya umri wao, na idadi ya funga zao za faradhi itakapotakikana inatakiwa iwe moja kwa sababu ya umri wao. Idadi ya hija zao na labda zaka kama walikuwa wanatoa zinatakiwa zilingane kwa sababu ya umri wao. Sasa zikiwa zinatafutiwa ibada zao za faradhi, za mwanamme zitakuwa ni nyingi kuliko za mwanamke, kwa sababu mtakuwa mna zile ruksa zake za kihalali alizopewa pale zitakuwa zimepungua, zimekosekana. Dini kwa maana ya malipo na dini kwa maana ya amali alizozifanya alipokuwa hai zinazostahiki kulipwa, mwanamme atakuwa ana nyingi kuliko mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ana upungufu hapo. Na huku kwenye uadilifu katika kutoa ushahidi ni kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo kaweka utaratibu huo, panapotakiwa ushahidi wawepo wanaume wawili. Kama hawakupatikana wanaume wawili waadilifu, basi angalau mwanamme mmoja, wanawake wawe wawili kureplace nafasi ya huyu mwanamme mmoja. Kwa hiyo ikawa yule mama na wenzake wamefahamu, na kwa sababu aliyewasemesha ni Mtume, wanamwamini, wakabidi wakubali na watekeleze agizo walilopewa, watoe sana sadaka na wakithirishe istighfari ili kufidia mle ambamo huwa tunatokezea kama binadamu, wanaume na wanawake, kukosea mara kwa mara. Kule kukosea kwetu kwa mara kwa mara ndo Mtume ametuwekea njia za kuweza kufanya fidia, kufidia mle tunamofanya makosa ili makosa yetu yapungue. Siku ya kwenda kuhukumiwa tuwe na makosa kidogo na yenyewe yawe kidogo yana tahfifu katika adhabu.
Niliposema kwamba tuna majukumu sawa katika utendaji kama watumishi wa Mwenyezi Mungu, reference nzuri tuchukue aya ya 33, aya ya 35 kwenye sura ya 33, Suratul Ahzab.